Nachelewa kukubali.
Kwa sema nani kaandika wapi? Niliona malalamiko mengi eh.
Nimeona pia jana kulikuwa kuna baadhi ya malalamiko usiku wakati zoezi linaendelea. Naibu katibu mkuu alitoa ufafanuzi Kigaila Benson alitoa ufafanuzi kuhusu taarifa ya baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu chama hicho wanaotarajiwa kufanyika kesho.
Niliona.
Wengine wanasema walinyimwa vitambulisho.
Leo
Akawa amefafanua vya kupiga, yani sio tukio uingie wewe na kitambulisho uingie kupiga kura.
Vitambulisho vya kuingia.
Sasa baadhi walikuwa wanasema kwamba kama hivi.
Inawezekana kwa
Hakuna mtu ambaye amenyimwa kitambulisho. Hizo taarifa ni za uongo. Wewe uko hapa, maneno huongea kwa matendo huongea kwa sauti kuliko maneno. Unaona watu wako hapa, hakuna mwenye kelele, kwa sababu watu wote tumekaa nao hapa wanaridhika na kinachofanyika. Vitambulisho vinapatikana baada ya wataalamu kulog in kwa kutumia namba ya kadi ya mwanachama ili wapate picha yake. Wanapata picha yake, anapewa. Kuna wachache ambao nani picha zao hazionekani au walikuwa hawajalipia kadi, ndio unaona wako pale, wale wanalipa pale na zinatolewa vitambulisho vyao pale. Lakini watu wengine wote vitambulisho tushavizalisha, na wale ambao bado vinakuwa havijazalishwa kama wale, tumewaambia wapate fedha yao ambao ni posho yao, wapate tisheti zao, wapate kofia zao. Sisi tutakaa hapa, tutazalisha vitambulisho vyao, kesho asubuhi watavipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengine ndio wanafanya nini? Ndio wanalipia kadi zao hapo.
Basi hiyo ni Benson Kigaila, naibu katibu mkuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akitoa ufafanuzi. Yalikuwa ni moja kati ya madai ambayo yalikuwa yanatajwa.
yametolewa na watu walikuwa wakiamini kwamba kuna kambi fulani ndio inanyimwa vitambulisho.
Ukipita katika mtandao wa X, kipo ambacho alikiandika Mheshimiwa Godbless Lema.
Anaandika vingi.
Ngoja nikusomee kimoja wapo.
Anaandika vingi.
Ni vingi anaandika sana.
Anaonyesha taharuki yake.
Leo ameposti kitabu. Amesema kama soon kitabu ambacho amekiandika. Sasa kitabu hichi jamani.
Naona.
Kamwandikia mwenyekiti. Kwa hiyo anamuaga kwa lazima au. Haya, ziko taarifa nyingi. Iko ripoti ya uchaguzi. Unajua Marekani ndio wanafanyaga sana hii duru. Yani uchaguzi wa awali.
Mambo yanasemaje huko?
Mambo yanasema yes. Yani kama fununu.
Fununu, yani watu wanakaa wanaunganisha doti mbalimbali afu wanasema kwa tulichogundua huko.
Wanazipika. Na kwenye ule mpiko ulikuwa unasema Freeman Mbowe adhibiti kura 700 dhidi ya Lissu. Alipinga sana Godbless Lema hiyo siku ya jana kwamba huu ni dhambi hizo. Sawa. Haya, alipinga sana kwa nguvu sana siku ya jana hiyo Mheshimiwa Godbless Lema. Haya, tunaona nini kwenye uchaguzi? Wewe unataraji kuona nini?
Uchaguzi wa kihistoria. Kihistoria ikiwa na maana ni mara ya kwanza kwa Chadema. Mimi nimehudhuria chaguzi za Chadema mbili za mwisho kama mwanahabari. Chaguzi hazikuwa na ushindani mkubwa sana kwenye nafasi ya wenyekiti. Hazikuwa na purukushani kubwa kwenye nafasi ya wenyekiti kama hii. Kwa maana yake tayari imeshautofautisha uchaguzi huu na chaguzi nyingine zilizofanyika.
Uchaguzi zingi. Na pengine hatujawahi kushuhudia sisi wengine kwa umri wetu tulioishi.
Na hatujawahi kushuhudia. Uspesho wake pia utaonekana baada ya kupatikana mshindi, kwa sababu kila mtu, umesikia mwenyekiti jana anazungumza kwamba dunia isubiri ione watakavyotoka wakiwa salama. Kila mtu anasubiri kuona nini kitatokea baada ya matokeo, kwa sababu kwenye kampeni na kwenye hizi purukushani za kuelekea leo yamezungumzwa mambo mengi sana.
Mpasuko.
Ni ngumu sana baadaye kuja kuyakana uliyoyazungumza mwishoni mbeleni huko. Kwa hiyo watu wanasubiria kuona mtu anaweza kuvumilia aliyoyasema akaishi nayo baada labda ya kushindwa uchaguzi, au mtu anaweza kumvumilia mtu ambaye alimsema akamuongoza.
Ndio tafsiri ya strong together.
Kwa hiyo yote hayo yanasubiri.
Strong together ina maana nyingi.
Strong together ni
Na wenyewe wamesema tumekubaliana hakuna kukimbia, ukishindwa unatulia.
unakaa hapa hapa. Kwa hiyo ndo tofauti wa uchaguzi huu. Matarajio ya wengi ni kuona uchaguzi ukiwa huru, japokuwa Sijui ni nini kinatokea upande mmoja una wasiwasi mkubwa wa kutokutendewa haki.
Siku zote ambaye hana mamlaka ndo anakuwa na wasiwasi.
Sijui ni nini.
Wewe kwenye chaguzi ushawahi kusikia CCM inapata wasiwasi? Chaguzi za hivi karibuni ambazo CCM iko madarakani, ushawahi kusikia CCM wanapata wasiwasi sana
Kwamba wenye mamlaka hawana wasiwasi. Lakini kwenye huu mamlaka yanaisha mkishaingia kwenye mkutano mkuu.
Sasa ndo nakwambia wewe tafsiri yako. Lakini sasa hivi ujue mgombea mmoja ni mwenyekiti. Yaani hawezi kuilalamikia mifumo kwa kweli sasa hivi hii teknolojia ni ya zamani, mifumo hii haiko, yaani sio naelewa, haiko sawa, haiko hivi, hawezi kwa sababu mifumo ndo yeye yuko anaisimamia. Yaani yeye ndo kasababisha mambo yako hivi ambavyo yapo.
Lakini pia nadhani ni njia inayotumika kutengeneza kitakachotokea baadaye kionekane sio cha kawaida. Kwa mfano, picha ambayo wanaizungumza upande wa mgombea mmoja wapo wanaonyesha wazi ni kwamba wao wameshapiga numbers, wameshahesabu, wanavyohesabu, wameshagundua watashinda. Kwa hiyo wanachokizungumza sasa hivi wanazungumza kwa minajili ya kwamba tunajua sisi tutashinda, kwa hiyo kisitokee kingine nje ya hicho. Yaani ukiwasikiliza
Na ukisikiza kina Heche, tusema upande wa Heche na Lissu.
na makamu mwenyekiti
Heche kwa kauli anasema tayari tushashinda. Yaani sio mara moja.
Kwa sababu kwa namba zetu tumeshahesabu, tumeshaona tumeshinda.
Na ukiangalia ripoti za huko huko mtandaoni wanasema anaungwa mkono na wenye viti kutoka mikoa 25 Tundu Antipas Lissu.
Ambako mahesabu maana yake ndo wanahesabu hizo hao. Sasa hizo namba za tafiti nyingine zimetoka wapi? Zisema wajumbe 700.
Hizi sasa ndo hizo Lema anasema hapana hapana. Mbona Lema kusema hiyo mikoa? Ndio hiyo, yani mtu ikiwa upande wako huoni kama mbaya. Ila hii ikikubamiza wewe. Sasa taarifa ya jana ilikuwa inasema hivi. Kambi ya kampeni ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe anayewania kutetea kiti chake imeripoti kudhibiti kura zaidi ya 700 za wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho, huku jumla ya wajumbe wote wanaotarajiwa kufika ni 1328. Kwa kati ya wabunge 1328, 700 kambi ya kampeni inadai ishaidhibiti. Uchaguzi huu ndio unafanyika leo hii tarehe 21 Januari 2025 Mlimani City pale, na kwa mujibu wa chanzo kabisa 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 kabisa. Sawa. Wanadai wajumbe hao.